Katika maisha ya siku zote, ikitokea mtu akakuomba kitu chochote, akakuomba msaada, kwambia bwana, naomba unisaidie kitu fulani kwa sababu sina hicho kitu fulani, itabidi umpatie huyo mtu. Je, swali linakuja kichwani kwako, je, huyo mtu ana nia nzuri na wewe au anakujaribu tu? Ndio swali ambalo liko hapo. Sasa moja ya video ambayo imezua gumzo katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na huyu mzee ambaye amezua gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya kijana mmoja kumrekodi na kumwambia kwamba anahitaji samaki. Yaani mzee kazunguka asubuhi mpaka jioni hajauza samaki yoyote, lakini huyu kijana akaamua kumrekodi, akaamua kupima imani yake na kumwambia kwamba babu, naomba unisaidie samaki, sina chakula cha kwenda kula. Sasa babu huyu akaamua kumsaidia kijana huyo na kuweza kumpatia samaki huyo na kumwambia kwamba na shida, sina pesa, sina hela ya kula. Sasa babu huyo akaamua kutoa ndoo hiyo chini na kuamua kumpatia samaki, lakini baadaye akamwambia kwamba babu, sihitaji samaki, nilikuwa najaribu kupima imani yako kama utaweza kunisaidia. Sasa hii video imezua mijadala mingi sana katika mitandao ya kijamii. Je, watu wengi wanaweza kusaidia? Je, ni watu wengi kwa sasa ambao wanaweza kusaidia? Tazama video hii wakati mzee huyo akijaribiwa kuombwa samaki na huyo kijana akimwambia kwamba sina pesa kabisa. Hakika utajifunza hapa, hebu itazame.
Babu. So, sasa mimi nataka nani samaki kidogo, lakini sina hela, naweza nikapata?
Samaki leo leo bwana, nimekwambia chagua humu kama unakulaga kabila, wengine hawalagi.
Kanisaidia hapo. Hata wa kuonja. Nasikia njaa. Au ni samaki wa gani?
Hii hao inaitwa korokoro.
Korokoro.
Korokoro eh.
Sana babu. Ila una moyo mzuri sana wa kusaidia. Nashukuru sana babu.
Sasa lini labda upate geji lini?
Hmm? Sijui lini, labda sitakuja pita pita pale nani, labda unipatie.
Je, tukutane lini?
Babu, mimi nilikuwa tu nataka nione kama unaweza kunisaidia, lakini nilikuwa sio nia kweli ya kula. Sasa kwa sababu umetaka kunisaidia, kwa hiyo na mimi nikusaidie, tusaidiane hapa kidogo kwangu kama sihitaji kula babu.
Eh. Asante.
Nilikuwa tu nataka tu nione kama kweli una moyo wa kunisaidia.
Wewe umenikomboa, umenikomboa baba.
Chukua hii hapa hii. Hamna. Chukua hii hapa hii. Chukua hii.
Baba. Niseme nini mbele yako? Asante baba.
Asante babangu. Hamna, uwe na amani tu.
Sasa ufungue ukachome baba.
Uwe na amani. Hamna, uwe na amani tu. Mimi nitaka tu nione kama kweli unaweza kunisaidia na una moyo mzuri.
Sana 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 baba, napiga saluti.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Umenikomboa, umeniongezea na mtaji kwako kwa kweli. Sikutegemea kama kweli unaweza kuwa
Hii hapa nyingine.
baba umenisaidia.
Chukua. Chukua. Ya, basi inuka tu. Hamna, uwe na amani, uwe na amani. Uwe na amani. Uwe na amani. Hamna, usilie. Usilie babu. Usilie.
Mtoto wa mwenzio,
Hamna, usilie. Hamna, usilie babu, usilie.
mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio,
Usilie. Usilie babu. Usilie, tunasaidiana tu. Unasikia babu? Tunasaidiana, usilie.
mtoto wa mwenzio. Watoto wangu hawapo, mtu mwingine nakuokota. Baba, siwezi kusema kitu yake.
Usilie babu, usilie. Umesikia babu? Usilie. Umesikia babu?
Asante
Tunasaidiana. Mungu ametupa anachotupa hicho tuna nani, sawa?
mtoto wa mtu sana, sijapata kusaidiwa mimi maishani mwangu kama mtu.
Usilie babu, tuko pamoja. Sawa?